Lakini elewa, Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui. Huwezi ukaona Yesu ukawanga. Walio kwa Yesu hatuwangiwi, tuliokoka hatuwangiwi, na mchawi hawezi jaribu, maana tumebeba sura yake Kristo. Bwana aliye juu ameziweka chapa zake katika miili yetu, tunao ushahidi wa kwenda juu. Amedhihirishwa Yesu aziharibu kazi za shetani. Amedhihirishwa akutoe katika magonjwa yako. Amedhihirishwa akufungue katika shida yako. Ikiwa umefungwa na mizimu, Yesu Kristo alidhihirishwa aziharibu hizo kazi. Ikiwa umefungwa na magonjwa, Yesu Kristo alidhihirishwa ili ayaondoe magonjwa yote, ubaki huru. Haleluya! Tunao ujasiri katika kuyasema haya, maana bisa anakuweka huru huyu Yesu. Ni nani aliye kama Yesu? Watu wanasema Yesu sio Mungu, lakini nakwambia Yohana mwenyewe alisema, nami nimeona tena nimejua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Haleluya! Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu. Upinge usipinge, atabaki karibia kuja. Anakuja na mawingu, na lakini alidhihirishwa azivunje kazi za shetani zinazokutesa. Utakuwa wapi wewe mama? Utakuwa wapi wewe baba? Leo dhambi ya uzinzi haiogopi hata wazee. Tulitegemea wazee wenye busara wangekuwa washauri wa vijana wao, lakini wazee wenye mvi zao miaka 70, 60, 50, wote wanazini na watoto wao. Dhambi imekuwa mbaya sana. Ndio dhambi iliyomkasirisha Mungu, akaipiga dunia kwa maji, wote wakateketea. Geuka moyo wako uache dhambi, acha kufanya maovu, acha, kimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu. Wazee wenye busara ni wale waliompata Yesu. Hao ndio wenye busara za Mungu. Maana unapompokea Yesu hata akili zako zinawekwa juu. Naomba watu wote msimame. Uliyekaa simama juu. Bwana yuko hapa, mheshimu Mungu. Mheshimu Mungu. Bwana anatamani. Sogeni hapa, sogezeni watu wa huduma mkutano. Njooni kwa Yesu. Njooni mbele hapa. Ndipo ulipo msaada wako. Ndipo ulipo uzima wako. Bwana anatamani na kupenda. Bwana anayapenda maisha yako. Ya kuwekwa. Uliwajua watakuwepo. Na leo wameisikiliza habari njema ya kwamba wewe Yesu ulidhihirishwa uziharibu kazi za shetani. Tazama mama huyu yuko hapa. Tazama baba huyu yuko hapa. Tazama kijana huyu yuko hapa. Kwa jina la Yesu aliye hai, amefungwa na pepo limekamata maisha yake. Kwa jina la Yesu, mashetani sasa ondoka kwenye uwanja huu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani uliyemkalia huyo, kwa jina la Yesu toka, toka, mwachie. Umeshika moyo wake hapo ulipo, mwali wa moto ukuzukie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka pepo, toka mashetani, toka, toka kwa jina la Yesu. Mwali wa moto, mwali wa moto, mshale wa moto kuzukia hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funika macho yako, funika macho yako. Mkono wa Bwana uko hapa kuokoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, majini, jini la kike la kiume, umemkalia huyo, umekaa kwenye fahamu zake, umekaa kwenye moyo wake, toka kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mshale wa moto, mshale wa moto, mshale wa moto, mshale wa moto, mshale wa moto.
Kwa jina la Yesu, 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 mwachie mtoto huyo, kwa jina la Yesu mwachie mama huyo, mwachie, mwachie, mwachie. Ewe pepo kuzimu, pepo kuzimu, jini Maimuna, jini Subiani, jini Makata, jini la kike na la kiume, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mtoke huyo, toka, achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwali wa moto mahali hapo unapita, mwali wa moto mahali hapo unapita, unapita kukuhudumia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu lenye uzima, jina la Yesu.